Asienda kwa mganga Tanzania nani? Wewe umedanganywa nao maji ya Mwamposa jana? Hakuna cha maji ya Mwamposa. Zile siasa tu. Kila mtu anaenda kwa hujaziona chumvi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo Dube siku hizi ashawajua waganga na siku hizi. Au sio bwana? Kuna watu washaanza. Ukienda kwa Dube, mimi binafsi sio tukienda, mimi nikienda mimi kama mwenezi wa Azam. Au sio bwana? Nani? Ndugu yangu mimi kwa mganga kila siku sikauki. Yaani wala sikufichi katika hilo. Mimi kwa waganga sio mimi sikauki.
Leo mlizidiwa wapi Bigi?
Nani?
Mlizidiwa wapi leo?
Si hatujazidiwa chochote zaidi, kocha wetu ametufelisha. Umeelewa?
Kafelisha.
Sisi Yanga hajawahi kutuzidi. Umeelewa? Sisi kocha katufelisha. Haiwezekani timu kipindi cha kwanza inashindwa kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Umeelewa siji? Timu inakosaje kutengeneza nafasi ya kufunga goli? Hata nafasi moja haijatokea. Wewe kelele wewe bana wewe. Wewe vipi? Kanunue kwanza jezi ya timu yako ndio uje kuongea na mimi. Jezi una. Wewe vipi? Umesikia sijui? Kwa hiyo kocha awe na mimi nasema kwa sababu sisi msimu ujao tunaenda kwenye Confederation. Hilo halipingwi kama kufa kwa binadamu. Tunaenda kwenye kombe la shirikisho. Kila siku kila siku kutoka kwenye preliminary round inatutia aibu. Cha kufanya viongozi wetu watie nguvu kwenye hii timu, au sio bana? Ili msimu ujao tufanye vitu vinavyoeleweka. Haya, tunatambiwa uwanja wetu wa nyumbani, sikiza wapuuzi hao. Wapuuzi hao wanatutambia kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Haya mambo gani haya? Hivi vitu vinatumiza washabiki, tunaumia. Sasa simuona. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nawapeni siri moja. Nawapeni siri moja. Unamwona wale kuja kunipigia vuvuzela? Washabiki wa timu hizi zenu za ulisi hizi wana akili kama za nyumbu. Umeelewa sijui? Unamjua nyumbu? Nyumbu anaweza katolewa nduki hapa na Simba, au sio bana? Akakimbia kwa spidi kubwa, kufika mbele akasimama. Hajui hata alikuwa anakimbia kitu gani, anajiuliza nilikuwa nakimbia kitu gani?
Sawa.
Kasahau alichokuwa anakimbia. Kwa hiyo ni akili yao midogo, akili zao kama nyumbu. Sasa yeye anakuja kunipigia kelele mimi vile ni yake kitu gani? Ni yake mimi ni hamaki. Umesikia? Kwa hiyo akili hawana. Mimi nawasamehe tu watu kama hawa.
Yanga wanasema miongoni mwa kilichowaleta leo ni kumwangalia Faisal Salum kwa sababu wanamuita.
Yanga hawana hela za kumlipa Fei. Yanga Fei mpaka leo anadai Yanga hela. Umeelewa sijui? Mpaka leo unaongea naye Fei anadai Yanga. Fei alikuwa analipwa kwa mafungu mafungu. Umeelewa sijui? Mshahara wa milioni 4 lakini mtu anamlipa laki sita sita. Umesikia atacheza hiyo timu? Hivi wewe leo Fei analipwa milioni 16. Leo hii Fei baada ya kulipwa milioni 16 mkataba wake ukiona unaelekea mwishoni, maana msimu ujao bado tunaye. Mkataba unaelekea mwishoni, Azam inamlipa milioni 16. Anataka milioni 30. Yanga kulipa milioni 30 nani? Hela ya magodoro, wanafikiri kampuni ya magodoro itaweza kumlipa Faisal? Fei analipwa na Azam Malindi. Umeona ndio unaweza kumlipa Fei. Wewe utaweza kumlipa Fei? Wewe kuna timu kumlipa Fei Tanzania hapa? Fei amepewa karatasi na anahangaika asaini shilingi ngapi hela mshahara. Wewe unafikiri unamtaja Fei utampata?
Wameahidi kumjengea.
Nyumba ameanza kujengewa na Azam, wewe utamjengea nini? Safari kama kupewa nyumba tunampa bangalo sio nyumba. Umeelewa sijui? Safari kama kumpa tunampa bangalo sio nyumba. Wewe Yanga kuna mtu kumlipa Fei? Wachezaji waliokuwa wanadai mishahara. Wachezaji wao wenyewe wanategemea nini? Posho. Wanamshukuru Mungu. Yaani timu wachezaji wanashukuru kupata posho tu. Watu wanaendeshwa na posho, sio mishahara. Mishahara wanalipwa wachache tu mpaka wanafunga ndoa nchi hii.
Wachache kama wakina nani?
Wewe hujui? Wewe hujui wachezaji wanapewa mishahara na mke wajui bana nchi hii. Wewe wajui wachezaji wanapewa wake hujui? Yale yale. Yale yale. Yale yale. Asa angalia kazi. Unasemaje sasa? Hiyo askrimu.
Naomba niongee kitu kimoja. Huyu ni mwanangu. Na kama mwanangu nimwambia toka asubuhi, familia. Mimi ni baba, wewe unajiita tajiri sawa. Ila timu ya kwanza kuanzishwa Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans. Timu kongwe, timu kubwa na timu yenye maarifa. Nyinyi kazi yenu kuuza ice cream na sisi kama kaida yetu ni kulamba.
Wewe akili hauna. Umesikia? Huyu akili hana.
Nisikilize.
Mwangalie kwanza na mchezo anaofanya.
Nisikilize kwa makini.
Wewe unasemaje?
Nisikilize kwa makini.
Kuna kazi hapo?
Nisikilize kwa makini. Huyo Bakhresa mwenyewe tajiri yake hawezi kununua wigi kama hili. Ili wigi, naomba nikwambie kitu kimoja. Ili wigi limeingia juzi na ndege kutoka Uturuki.
Astaghfirullah alazim.
Nisikilize kwa makini.
La! Nyinyi mnakubali mambo haya?
Bigi, nisikilize kwa makini.
Huu si uchizi huu? Hivi wiki kama hili hapa nilipo linachuja rangi.
Mimi Dadi Yanga. Mimi Dadi Yanga.
Muangalie.
Nisikilize. Usi mwanangu, nisikilize taratibu ndugu yangu, usipate pressure hapo nyuma pigwa moyo nenda mbio.
Rangi inachuja hii.
Namjua ndugu yangu ana dege dege huyu. Sawa? Naomba kitu kimoja nizungumze. Umati wote unaouona huo, sio umekuja kushangilia Azam. Umati wote umekuja kushangilia timu ya Tanzania. Ili timu la Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Naomba kitu kimoja msikize.
Umemsikia?
Naomba msikize kitu kimoja.
Unamsikia? Subiri kwambie. Wewe mimi nataka nikupe taarifa moja. Nakupa taarifa isikilize vizuri. Huyu anasema umati wote ngoja kushangilia. Ila umati huu wa Tanzania, umesikia? Huu umati anaosema yeye ndio umati ambao haujawahi kuona kombe la CAF lolote. Hawa wandawazimu. Umeelewa sijui?
Jamani.
Hawa wandawazimu.
Tulie. Sikia, naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba nikwambie kitu kimoja. Iko hivi, nazungumza kitu kimoja.
Washabiki mbona wananisaki, wanataka kunibia hela zangu, wananisaki.
Naomba nisikize kitu kimoja. Huwezi kuibiwa. Huyu hawezi kuibiwa.
Wananisaki, wananisaki.
Huwezi kuibiwa.
Nisikilize.
Mnanisikia kwa mganga Dube. Asienda kwa mganga Tanzania nani? Wewe umedanganywa nao maji ya Mwamposa jana? Hakuna cha maji ya Mwamposa. Zile siasa tu. Kila mtu anaenda kwa hujaziona chumvi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatokea. Kwa hiyo Dube siku hizi ashawajua waganga na siku hizi. Au sio bwana? Kuna watu washaanza. Ukienda kwa Dube, mimi binafsi sio tukienda, mimi nikienda mimi kama mwenezi wa Azam. Au sio bwana? Nani? Ndugu yangu mimi kwa mganga kila siku sikauki. Yaani wala sikufichi katika hilo. Mimi kwa waganga sio mimi sikauki.
Leo mlizidiwa wapi Bigi?
Nani?
Mlizidiwa wapi leo?
Sisi hatujazidiwa chochote zaidi, kocha wetu ametufelisha. Umeelewa?
Kafelisha.
Sisi Yanga hajawahi kutuzidi. Umeelewa? Sisi kocha katufelisha. Haiwezekani timu kipindi cha kwanza inashindwa kutengeneza nafasi za kufunga magoli. Umeelewa siji? Timu inakosaje kutengeneza nafasi ya kufunga goli? Hata nafasi moja haijatokea. Wewe kelele wewe bana wewe. Wewe vipi? Kanunue kwanza jezi ya timu yako ndio uje kuongea na mimi. Jezi una. Wewe vipi? Umesikia sijui? Kwa hiyo kocha awe na mimi nasema kwa sababu sisi msimu ujao tunaenda kwenye Confederation. Hilo halipingwi kama kufa kwa binadamu. Tunaenda kwenye kombe la shirikisho. Kila siku kila siku kutoka kwenye preliminary round inatutia aibu. Cha kufanya viongozi wetu watie nguvu kwenye hii timu, au sio bana? Ili msimu ujao tufanye vitu vinavyoeleweka. Haya, tunatambiwa uwanja wetu wa nyumbani, sikiza wapuuzi hao. Wapuuzi wanatutambia kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Haya mambo gani haya? Hivi vitu vinatumiza washabiki, tunaumia. Sasa simuona. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nawapeni siri moja. Nawapeni siri moja. Unamwona wale kuja kunipigia vuvuzela? Washabiki wa timu hizi zenu za ulisi hizi wana akili kama za nyumbu. Umeelewa sijui? Unamjua nyumbu? Nyumbu anaweza katolewa nduki hapa na Simba, au sio bana? Akakimbia kwa spidi kubwa, kufika mbele akasimama. Ajui hata alikuwa anakimbia kitu gani, anajiuliza nilikuwa nakimbia kitu gani?
Sawa.
Kasahau alichokuwa anakimbia. Kwa hiyo ni akili yao midogo, akili zao kama nyumbu. Sasa yeye anakuja kunipigia kelele mimi vile ni yake kitu gani? Ni yake mimi ni hamaki. Umesikia? Kwa hiyo akili hawana. Mimi nawasamehe tu watu kama hawa.
Yanga wanasema miongoni mwa kilichowaleta leo ni kumwangalia Feisal Salum kwa sababu wanamuita.
Yanga hawana hela za kumlipa Fei. Yanga Fei mpaka leo anadai Yanga hela. Umeelewa sijui? Mpaka leo unaongea naye Fei anadai Yanga. Fei alikuwa analipwa kwa mafungu mafungu. Umeelewa sijui? Mshahara wa milioni 4 lakini mtu anamlipa laki sita sita. Umesikia atacheza hiyo timu? Hivi wewe leo Fei analipwa milioni 16. Leo hii Fei baada ya kulipwa milioni 16 mkataba wake ukiona unaelekea mwishoni, maana msimu ujao bado tunaye. Mkataba unaelekea mwishoni, Azam inamlipa milioni 16. Anataka milioni 30. Yanga kulipa milioni 30 nani? Hela ya magodoro, wanafikiri kampuni ya magodoro itaweza kumlipa Feisal? Fei analipwa na Azam Malindi. Umeona ndio unaweza kumlipa Fei. Wewe utaweza kumlipa Fei? Wewe kuna timu kumlipa Fei Tanzania hapa? Fei amepewa karatasi na anahangaika asaini shilingi ngapi hela mshahara. Wewe unafikiri unamtaja Fei utampata?
Wameahidi kumjengea, wameahidi kumjengea.
Nyumba ameanza kujengewa na Azam, wewe utamjengea nini? Safari kama kupewa nyumba tunampa bangalo sio nyumba. Umeelewa sijui? Safari kama kumpa tunampa bangalo sio nyumba. Wewe Yanga kuna mtu kumlipa Fei? Wachezaji waliokuwa wanadai mishahara. Wachezaji wao wenyewe wanategemea nini? Posho. Wanamshukuru Mungu. Yaani timu wachezaji wanashukuru kupata posho tu. Watu wanaendeshwa na posho, sio mishahara. Mishahara wanalipwa wachache tu mpaka wanafunga ndoa nchi hii.
Wachache kama wakina nani?
Wewe hujui? Wewe hujui wachezaji wanapewa mishahara na mke wajui bana nchi hii. Wewe wajui wachezaji wanapewa wake hujui? Yale yale. Yale yale. Yale yale. Asa angalia kazi. Unasemaje sasa wewe? Hiyo askrimu.
Naomba nieleze kitu kimoja. Huyu ni mwanangu. Na kama mwanangu nimwambia toka asubuhi, familia. Mimi ni baba, wewe unajiita tajiri sawa. Ila timu ya kwanza kuanzishwa Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans. Timu kongwe, timu kubwa na timu yenye maarifa. Nyinyi kazi yenu kuuza ice cream na sisi kama kaida yetu ni kulamba.
Wewe akili hauna. Umesikia? Huyu akili hana.
Nisikilize.
La mke wako.
Mwangalie kwanza na mchezo anaofanya.
Nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini, nisikilize kwa makini.
Wewe unasemaje sasa? Kuna kazi hapo?
Huyo Bakhresa mwenyewe tajiri yake hawezi kununua wigi kama hili. Ili wigi, naomba nikwambie kitu kimoja. Ili wigi limeingia juzi na ndege kutoka Uturuki.
Astaghfirullah alazim.
Nisikilize kwa makini.
La! Nyinyi mnakubali mambo haya?
Bigi, nisikilize kwa makini.
Huu si uchizi huu. Hivi wiki kama hili hapa lilipo linachuja rangi.
Mimi Dadi Yanga, nisikilize.
Mwangalie.
Usi mwanangu, nisikilize taratibu ndugu yangu, usipate pressure hapo nyuma pigwa moyo nenda mbio.
Rangi inachuja hii.
Namjua ndugu yangu ana dege dege huyu. Sawa? Naomba kitu kimoja nizungumze. Umati wote unaouona huo, sio umekuja kushangilia Azam. Umati wote umekuja kushangilia timu ya Tanzania. Ili timu la Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Naomba kitu kimoja msikize.
Umemsikia?
Naomba msikize kitu kimoja.
Unamsikia? Subiri kwambie, subiri kwambie. Wewe mimi nataka nikupe taarifa moja. Nakupa taarifa isikilize vizuri. Huyu anasema umati wote ngoja kushangilia. Ila umati huu wa Tanzania, umesikia? Huu umati anaosema yeye ndio umati ambao haujawahi kuona kombe la kafu lolote. Hawa wandawazimu. Umeelewa sijui?
Jamani, tulie.
Hawa wandawazimu.
Sikia, naomba nikwambie kitu kimoja. Naomba nikwambie kitu kimoja. Iko hivi, nazungumza kitu kimoja.
Washabiki mbona wananisaki, wanataka kunibia hela zangu, wananisaki.
Naomba nisikize kitu kimoja. Huwezi kuibiwa. Huyu hawezi kuibiwa.
Wananisaki, wananisaki.
Huwezi kuibiwa.
Wananisaki.
Nisikilize.
Mnanisaki.